Lakini nakukumbusha tu juu kuna garden moja expensive hujawahi kuona zaidi ya kwa Ghalib.
Expensive life.
Maisha ghali naishi.
Tunashukuru sana.
Kuna watu nimeona wanataka kuandika proposal na wasainishe karatasi nchi nzima kuwa wanafunzi wa darasa la 4 wanapotaka kufanya mtihani wao wa darasa la 4, basi huwezi kupita kufanya mtihani wa darasa la 4 bila kufanya field ya kuvisit kasri la bilioni 1.5. Sasa mnashindana na wasomi, ni wasomi wameamua.
Ni kweli. Ni kweli.
Of course saini zikikamilika na proposal yao ikipita, wanaipeleka bungeni. Bungeni itawasilishwa na waziri wa elimu. Itategemea bunge itapokea vipi. Kwani mwanzo bunge silisema tusirushe, hakuna channel za kurusha live. Si jambo la kawaida. Bunge lilipopokea hamna kurusha live bunge.
Kwa wakija kwako wanajifunza nini?
Wanajifunza namna gorofa linatakiwa kujengwa na namna wanatakiwa kuishi.
Wewe ni fundi? Wewe ni engineer?
Sasa ndoto pale wanazipata.
Eh?
Sababu pale kuna chumba kinaonyesha ramani, picha kuanzia msingi mpaka inakamilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitawajenga watoto. Ikipendeza, Mheshimiwa Waziri akipita bungeni, kura zikiwa nyingi, basi mimi nitaliacha, nitajenga gorofa lingine.
Kwa hiyo nani ukatae huko?
Anayewafundisha ni nani? Wewe mwenyewe au Marichuy?
Marichuy atakuwa anafanya tour. Maana atakuwa analipwa na serikali. Jamani, all in all, sio kumuinvite. This is an opportunity. Ninaposema it's an opportunity, mimi lazima nishare na watu wangu wa karibu, kwa sababu mimi mwenyewe you never know, ili kwa kila siku anaweza kuongea. Lazima nijiandae kesho yangu. Unajiandaje kesho yako kwenye biashara? Utajiandaje kujua biashara? Lazima ukutane na wafanyabiashara. Ukutane na wafanyabiashara hao, lazima uje Overseas Connect. Hawa tayari wana watu, wana database. Bwana njoo tukupeleke sehemu fulani, unakutana na watu sahihi. Njoo twende China kwenye Canton Fair. Mfano kama hii hapa. Hii lazima naweza nikamwambia, hii lazima nimshawishi rais wangu. Lazima nimshawishi rais wa Crown FM, Mfalme King Kiba, tajiri ambaye kwake hela sio. Na nimeona, naomba niwaonye, nimeona kuna watu wengi sana watoto wa Mwambini wameanza kuni DM, tulieni. Njooni Overseas Connect mfanye biashara, sio wote muwe kwenye media. Njooni hapa mtengeneze mazingira yenu, muende China mkajifunze biashara. Canton Fair inakusubiri wewe uje ujifunze. Tuache mdomo mdomo, ujanja ujanja. Biashara haitaki ujanja ujanja.
Wanakudia nini?
Wanaomba riski.
Kwamba
Bwana tu riski huko hali ngumu.
Wanaombaje? Nasikia wao wanawataka. Si Diva nasikia alikuwa na nani? Wanamtaka.
nasema Alikiba kamcheke.
Eh, Alikiba alimcheki.
Sijui sasa mimi ninachojua wao wanapeleka DM zimekuwa nyingi sana huko.
Wanataka waondoke kule, mbona unyoshi maelezo?
Hali ngumu. Ukishajua hali ngumu maana yake ni uchumi wa hovyo. Mtu unalipwa miada miezi mitatu. Naona kabisa wanataka kuja kuokota kwa tajiri. Kikubwa niwaambie tu tutumie hiyo opportunity ya hawa mabwana, tuende tukajifunze kuhusu biashara. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Fanya biashara mdogo mkubwa. Najua huna ufahamu kuhusu Canton Fair China. Sasa utaupata vipi ufahamu? Kuja hapa. Mtangazaji ghali anayelipwa ghali.
Okay. Sawa. Overseas.
Saini hizi kwa milioni 20 kutoka Crown FM.
Tunajuaje kama ni kweli?
Nimeweka mkataba, ingia Twitter. Nimeweka mkataba, nimekata kipande, nimeweka Twitter.
Unaweza mziki wa kitenge wewe?
Wewe ucheze, wewe tunazungumza kuhusu mwekezaji Alikiba.
Hiyo ni ya usajili, hiyo ni mshahara.
Hiyo ni usajili, saini, yani kuinua mkono wangu kusaini. Kuinua mkono kusaini.
Mshahara.
He.
Tusiweke wazi,
TRA hawa. Jamani, nawakumbusheni.
tusiweke wazi.
Overseas Connect ndio sehemu ambayo sisi kuchangamsha watoto wetu wanaingia kwenye mahusiano mapya. I'm so proud of you. Lakini ameona hii ni sehemu sahihi. Kaona hii sehemu sahihi ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Maanake kuna vijana makamo yake, lakini kuna watu wakubwa wafanya biashara. Mfanya biashara sio kufungua biashara na kuuza kupata faida. Kuna mtu anakuambia bwana, mimi najua John Enti tu, nikijua John Enti sinatosha. Yaani mfanya biashara sio kujua John Enti ndio umemaliza, hapana. Mfanya biashara you need connection. Connection utaipata vipi kama hujihusishi na watu ambao wanaweza kuconnect? Roger, ingia kwenye biashara. Utakaa kwenye mastori mpaka lini? Fungua biashara, it's your time. Grow up. Njoo over Canton Fair mwezi wa 10 na kuhusu.
Jidundulize kibubu kibubu, jiwekee kibubu kibubu, tayari na wewe ukaandika historia, ukafanya biashara ambayo inakuwa na weledi wa hali ya juu. Mimi nisiwafiche wafanyabiashara watakapata nafasi kuhudhuria Canton Fair mwezi wa 10, wasisite kusafirisha bidhaa zao kwa kupitia kampuni bora ya Silent Ocean Simba Bahari. Bibi na mabwana, kwanza habarini za mchana. Nazungumza hapa nikiwa kama mtangazaji wa Crown FM na mtangazaji ghali kuliko wote, 20 milioni kibindoni. Nipo katika familia mpya kabisa. Good news siku zote lazima uendane na maisha ya kisasa. Mimi niwashukuru Overseas Connect. Moja kati ya kitu ambacho muhimu tunatakiwa tufanye Watanzania ni kuwa mzalendo. Moja kati ya kitu kikubwa tunatakiwa tufanye sisi Watanzania ni kuwa wazalendo. Kuwa wazalendo kwenye nini? Kuwa wazalendo, kuwafanyia uzalendo wa Tanzania wenzetu. Makofi kwa Overseas Connect. Hakuna mfanyabiashara asiyojua thamani ya Canton Fair pale China. Hakuna. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya yale maonyesho, kuwa sehemu ya kujifunza, kuwa sehemu ya kugrow. Huwezi kukua kwa mfanyabiashara kama bado utaendelea kukaa na mawazo zana mgando ndani ya taifa lako. Lazima utoke kutane na wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wamekuzidi, lakini wengine pia watajifunza kutoka kwako. Mimi niwapongeze kwa wazo mlokuja nalo. Fantastic one. Ni wazo ambalo linakwenda kuinua wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa na ndoto ya kukutana na majasiriamali wakubwa.
Naitwa Savannah Benson, lakini kwa jina kubwa sana naitwa Rais wa First Year, nimalizie sije nikajiita Rais. Okay, mimi nimeungana na Kiedio ambaye ni kaka yangu, kwenye wote tunagombania fan base moja ya wanachuo. Hatimaye tumekutana kwenye kazi moja. Kazi yetu ni kubwa sana lakini ni ndogo sana kwa sababu tunajua tunaenda kwa face watu wa aina gani. Samahani, nimetoka marathon kidogo. Canton Fair nadhani ni nzuri sana kwa wafanyabiashara. Nami nitaanza na wale ambao nawatangaziaga kila siku kwenda kuwaambia kuhusu ubora na weledi wa nani hiyo project. Moreover, sina cha kusema kingi sana ila tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila mtu anajua nini maana Canton Fair. Thank you.
Wanaochukua bidhaa kutoka nje. Kwa sasa sisi tutaleta kama ni opportunity kwa wale ambao wanataka kuanza, hawajui masoko yako sehemu gani China. Kwa hiyo ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kuanza biashara. So I think you're mostly welcome. So napenda kumkaribisha Savannah for more information. Kwa majina naitwa Fedilia but najulikana sana kama Fifi the Traveler. Mimi ni content creator, lifestyle na travel. So nafuraha sana kuwa katika hii project. Najua sisi wajasiriamali tuko wengi sana. Kwa hiyo hii ni kama opportunity kwa wale watu ambao wanataka kufanya biashara na wanataka kuleta mizigo kutoka China. Kwa hiyo katika hii project kuna phases tofauti, kuna phase 1, phase 2, phase 3.
Mchana wa leo sisi kama Overseas Connect tumewaita waandishi wa habari. Tulifanya hivi, ilikuwa ni Januari kama sio mwaka jana Disemba hivi mwishoni mwishoni, tulifanya jambo hapa. Tumewaita tena kwa jambo lingine. Kampuni ni ile ile Overseas Connect. Mara ya kwanza tulipokuja hapa tuliongea kuhusu issue ya kuwapeleka wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi, ikiwa ndio product kubwa ya kampuni. Lakini pia tulikuwa tuna deal na watu ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi za nje, nje za nchi, nchi za nje,
Nje ya nchi.
nje ya nchi. Kwa hiyo tumesukuma hizo product mbili, lakini kama kampuni tumekuja na product nyingine ambayo sasa mimi hapa nilikuwa nashikilia product mbili, wakaona Kidio, ukishikilia na hii product ya tatu utakufa, si unaelewa? Tukaona nahitaji usaidizi na usaidizi wa watu ambao ni wazito wakubwa ambao wanaweza wakasimama product ikaenda mbele. Na hii product sana sana sio kwa ajili ya wanafunzi. Hii product sana sana ni nzuri kwa wafanyabiashara wanaopenda kwenda China, wanaopenda kuchukua mizigo China, wanaopenda kwenda kujifunza biashara China. Hii ndio product yao kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kampuni ikaniongezea watu ambao leo niko mbele yenu kuwakaribisha. Nianze na mkono wangu wa kulia hapa, mnayemuona hapa anaitwa Fifi the Traveler. Dada kabisa mzuri, atakuja ataongelea product kwa sababu iko mikononi mwao. Lakini mwisho hapa niko na rais wa first year. Rais wa first year tumemleta kwenye product ambayo ni wafanyabiashara, kwa sababu amekuwa ni kipenzi cha wafanyabiashara wengi sasa hivi. Watu wengi wanamtazama, tumeona potential yake, tukasema tumlete. Lakini
Mwanafunzi eh?
Yule pale ni kama mimi tu, sisi ni wanafunzi.
Eh. Ah, okay.
Lakini kulia kwa amini kushoto kwangu sasa tunaye baba influencer wetu ambaye atakuwa ni mkubwa kwenye hii product. Kama mnavyomuona hapa, katoka kuibiwa leo na sisi tuko naye hapa, atatueleza vizuri, ataichanganya na product vizuri kwa ajili ya kuwa satisfy watazamaji. Sasa nilikuwa naomba nimkaribishe Fifi the Travel.
Kwangu hapa leo kuna ambassadors wengi akiwemo mtoto wa nyumbani Homeboy Kiredio. Jambo ambalo ni kubwa hususan limelenga sasa hivi wale wafanyabiashara ambao wanatamani kwenda ku purchase bidhaa zao nchini China. Sasa mimi nitaliongelea kiuchache zaidi as long as tuko na ambassador wetu hapa ambao ataenda kutambulisha brand ambassadors wengine ambao watasupport hili swala na main brand ambassador ataongelea hili swala kiundani zaidi. Hivyo basi nichukue nafasi hii kukaribisha Homeboy kwa ajili ya kutambulisha ambassadors ambao tuko nao asubuhi ya leo.